E bwana, mara baada ya mechi ya jana ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na mtani wake wa jadi Yanga, na hatimaye Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1, goli ambazo Yanga zimepatikana kwa mshambuliaji wake wa kuitwa Fiston Kalala Mayele, wakati kwa upande wa Simba goli lilipatikana kwa huyu mchezaji wao wa kuitwa Sako, Osman Sako. Basi wakakaibuka mashabiki wa Msimbazi na kumtaka Senzo Manzoki asajiliwe haraka zaidi. Mashabiki wanamtaka Manzoki bwana. Mshambuliaji mpya wa Simba Dejan Djordjevic jana alipata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa dabi dhidi ya Yanga. Dejan bado hajawa na muunganiko mzuri na wenzake, pengine ni sababu ya kukosa pre-season kule Misri, inaweza ikawa ni moja kati ya sababu kubwa. Ni bahati mbaya sana kwake, mashabiki wamekosa imani mapema sana, kwani maoni ya wengi baada ya mchezo dhidi ya Yanga waonekane kushawishika naye. Bado mashabiki wa Simba wanatamani kuona mshambuliaji wanayemtaka zaidi ni Senzo Lobi Manzoki atue Msimbazi mapema sana. Dirisha la usajili wa CAF litafungwa Jumatatu ya tarehe 15, hivyo Simba inayo nafasi ya kumsajili Manzoki na kumjumuisha kwenye kikosi cha CAF. Muda bado upo zaidi kabla ya kufungwa kwa dirisha la ndani ya Agosti 31 mwaka 2022. Simba inaonekana kuwa na matatizo ya eneo la ushambuliaji na anategemea viungo na washambuliaji wa pembeni kufunga mabao. Dejan, Habibu Kyombo na John Bocco ndio washambuliaji wa kati wanaotegemewa. Ndio maana mashabiki wanamhitaji sana Senzo Lobi Manzoki aje kuvaa viatu vya Dejan Djordjevic. Naona bado mapema jamani, mlete mzungu, mlete mzungu, inakuwaje tena jamani eh? Mashabiki kuweni wavumilivu,